Haleluya. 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 Tunawapenda sana Mtego wa Noti. Tunawapenda sana. Lakini pia na Mungu anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama una amani unaweza kumpungia Mungu mkono wako. Kama una amani. Kama una amani unaweza kusheki mkono wako kuashiria kwamba Bwana, niko mahali hapa natamani kusikia kile ambacho Mungu umeniandalia kwa siku ya leo. Amina. Basi mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Joshua Mbwile. Tuko mahali hapa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unaweza kumchapia Mungu makofi, unaweza kumchapia Mungu makofi. Unaweza kumchapia Mungu makofi. Ya, Mungu wetu ni mwema sana. Nitaenda kulihubiri hili neno. Lakini kabla sijaenda kulihubiri, ukisoma hiki kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10, tumekuja mahali hapa kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili tupate kujenga na kupanda kile ambacho Mungu ametuma tukipande mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja basi nipate nafasi ya kushuka ili tuweze kutazamana vizuri na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya. Mungu anasema kwamba nami nilikuweka nimekupanda uwe mzabibu mwema na mbegu njema. Oh, umegeukaje kuwa mbegu, kuwa mche usiofaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu amekupanda uwe mbegu njema, uwe mzabibu mwema, lakini anashangaa kwa nini umegeuka? Kwa nini umegeuka kuwa mche mwema? Kwa nini umegeuka kuwa mbegu njema? Umekuwa ni mche usiofaa. Haleluya. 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 Haleluya upande huku. Haleluya upande huku. Haleluya upande wa pale. Haleluya upande wa kule. Haleluya hata huku. Haleluya hata huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu yuko mahali hapa. Anasema kwamba umegeukaje kuwa mche usiofaa. Alikufa msalabani kwa ajili yako, akakufanya ukawa mbegu njema, ukawa ni mzabibu mwema. Lakini anasema kwamba kwa nini umegeuka? Umegeukaje? Umegeukaje? Ukawa wewe ni mche ambao haufai. Kwa nini anasema ni mche ambao haufai?
Ukisoma kitabu Haleluya. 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 Ukisoma kitabu cha Sefania 1 mstari wa 8 inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Sefania 1 mstari wa 8 kinasema kwamba wao nitakomesha kila yeyote ambaye amevaa mavazi ya kigeni. Yule ambaye amevaa mavazi ya kigeni, ni mtu gani huyo ambaye amevaa mavazi ya kigeni? Ni yule ambaye anatumika katika miungu, ni yule ambaye amemkana Bwana, ameingia kwenye uzinzi, ameingia kwenye uasherati, ameingia kwenye miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Umegeukaje basi? Umegeukaje wewe mtumishi wa Mungu? Mungu alikupanda uwe mzabibu mwema, Wewe mzabibu mwema, anakwambia kwamba umegeukaje? Umegeukaje wakati mimi nilikuweka ukawa mzabibu mwema? Umegeukaje? Haleluya, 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 haleluya! Umegeukaje?
Haleluya, haleluya, haleluya! Wamama, haleluya! Umegeukaje mama? Mungu alitoa damu ya
Kwake, akatoa damu kwake ili wewe upate
kwake kombolewa, ili wewe
mzabibu mwema, ili wewe uwe mzabibu mwema. Lakini wakati huu umegeuka. Kwa nini umegeuka?
Haleluya! Kwa nini umegeuka? Kwa nini umegeuka? Anasema kwamba kwa nini umegeuka? Wakati alikupanda wewe mzabibu mwema, alikupanda wewe mzabibu mwema, lakini anasema kwa nini umegeuka? Umeamua kuvaa mavazi ya kigeni, umeamua kuvaa mavazi ya kigeni, umevaa umalaya, umevaa uasherati, unanuka. Wakati Bwana alikukomboa, bado unang'ang'ania, bado unang'ang'ania, unaing'ang'ania hiyo dhambi, itakuwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Umegeukaje basi? Umegeukaje? Mungu alikufanya wewe mzabibu mwema, umegeukaje basi? Wewe mama wako mahali hapa, wewe mama wako mahali hapa, kwa mtego wetu mahali popote unaponisikia, wewe watoto wenu wanapata shida, yaani mtoto anarudi saa 6 usiku, lakini mama hauko tena huyo mtoto. Wewe mtoto umempiga mishale, umemvalisha berezi kiunoni. Why? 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 Kwa nini mama? Kwa nini yote hayatokei?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma kitabu cha Wapetro wa pili 3 mstari wa 6 kinasema kwamba wakati ule dunia iliangamizwa kwa maji, lakini ukisoma mstari wa 7 kinasema kwamba dunia ya sasa na nchi ya sasa itaangamia kwa moto, haitaangamia tena kwa maji kama ambavyo mlizoea. Sasa hivi itaangamizwa kwa moto, itaangamizwa kwa moto. Wewe ambaye bado unang'ang'ania hiyo dhambi, unang'ang'ania hiyo dhambi, unang'ang'ania hiyo dhambi, itakuwa na utashuka kaburini, utakuwa hauna faida tena, utaenda moja kwa moja kwenye moto, utaenda moja kwa moja. Kawaambia watu wa mji wa harusi, waambie ya kwamba nitaangamiza kwa moto na sio kwa maji tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninatamani kuambia kitu kimoja. Haleluya. Sema niambie. Sema sema. Haleluya, haleluya. Ninatamani mpende Yesu. Ninatamani umng'ang'anie huyu Yesu awe maishani mwako, atembee pamoja na wewe. Haleluya! Ukitembea na Yesu, biashara yako itakuwa njema. Ukitembea na Yesu, elimu yako itakuwa ni njema. Ukitembea na huyu Yesu, amini kwamba utasonga wala utarudi nyuma, utasonga wala utarudi nyuma. Hata kama wachawi walikuwa wanakufanyia usiku, lakini utakapopokea Yesu, hakuna cha uchawi tena, hakuna cha uganga tena. Ewe mama, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wengine mahali hapa wamerisi uchawi. Wewe uchawi hautakusaidia mama, wewe uchawi
Kusaidia. Wewe uchawi hautakusaidia kaka. Wewe uchawi hautakusaidia wewe. Ninachotaka kuambia kwamba mpokee huyo Yesu maishani mwako, mpokee huyo Baba aliye hai ambaye atakufunika. Anasema kwamba tutakapopokea yeye atatufunika kwa mbawa zake, atakulinda mahali ambapo utakuwa unatembea, utakuwa unatembea na yeye, utakuwa unapita na yeye, utakuwa unaongea na yeye, wala utaongea upuzi, wala utasema uongo, wala hautasema ubaya kwa watu wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi, majeshi yakipiga, yakiwa wengi. Haleluya, haleluya. Kuna watu wako mahali hapa wameng'ang'ania upande wa shetani, wameng'ang'ania upande wa Ibilisi, umeng'ang'ania mahali hapa. Amini kwamba hauwezi kutoboa, hauwezi ukatoka kwenye hicho kifungo. Utakapong'ang'ania upande wa adui, amini kwamba maisha yako yatakuwa duni, na ndio maana mahali hapa uchumi uendelee, kwa sababu mko upande wa adui, mko upande wa shetani. Kwa jina la Yesu, Mungu akawafungue. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaongea na wewe mama, mama, ninaongea na wewe, wewe ambaye unang'ang'ania uzinzi, wewe ambaye unang'ang'ania usherati, wewe ambaye unang'ang'ania uongo, wewe ambaye unang'ang'ania uchafu. Kumbuka kwamba ardhini utashuka, kumbuka kwamba ardhini utasuka na utapata faida yoyote. Ni bora uje kwa huyu Yesu ambaye ni tamu, ambaye ni tamu. Utakapopokea, utakapopokea, utakuwa naye, utalala naye, atakulinda wewe, atakupigania, wala hatakuacha, wala hatakuacha, wala hatakuacha, wala hatakuacha. Ukipokea huyu Yesu. Na ndio maana unatuona sisi tunapendeza ni kwa sababu ya huyu Yesu. Tumevaa hizi kamba zetu ni kwa sababu ya huyu Yesu. Ukipokea ni lazima umiliki hela. Ukipokea ni lazima elimu ya kwako isonge mbele, hata kama elimu ilikuwa imechimbiwa chini. Amini kwamba ukipokea siku ya leo, anaenda kufufua hiyo elimu iliyokuwa imeshika, iliyokuwa imechimbiwa chini. Haleluya, haleluya. Kuna watu nimewasahau, kuna watu nimewasahau. Nikwambie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu anakuambia kwamba wewe usifuate ya dunia, usifuate ya dunia. Anasema kwamba
Usifuate hata kama dunia inatembea, inatembea kwa jinsi ambavyo inataka yeye, lakini mtazame Yesu anasemaje katikati yako, anasemaje katikati yako? Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba mkinipenda mimi nami nitawapenda, lakini kitu kingine anaongezea kwamba nina utajiri na hekima ziko kwangu, lakini pale chini anasema kwamba na utajiri wangu ni utajiri udumuo. Hakuna utajiri unaodumu hapa duniani, ni ule wa Yesu Kristo, ni ule wa Yesu Kristo. Anasema kwamba mtakapokusanya na yeye, utakapokusanya na Mungu utapata utajiri, lakini anasema kwamba wewe utakapotumia akili yako, amini kile ambacho umekipata kitakuwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus, hallelujah.
Ni mapenzi ya kwake, anakuhitaji utembee kwenye njia za kwake, ili aweze kukupa baraka, aweze kuwafungua watoto wako hawa ambao wamefungwa na kamba, ambao wamepigwa na adui. Utakapofuata Yesu atawafungua hao ambao wamefungwa, atawafungua, atawafungua kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anasema kwamba, sema amen majeshi. Anasema kuna watu wameshupaza shingo zao, wameshupaza mioyo yao, wanafuata ile ambayo mioyo yao inaelekeza, wanafuata vile vitu ambavyo mioyo inawaambia. Haleluya, haleluya.
Moyo unakwambia kwamba twende tukasini, moyo unakwambia kwamba twende kwa waganga ili tuweze kufaulu, ili tuweze kupata uchumi bora. Unapoteza mali zako, unapoteza muda wako mama, unapoteza muda wako, unapoteza mali zako, zile kondoo nyeupe ambazo umepeleka kwa waganga, zile kuku nyeupe ambazo umepeleka kwa waganga, amini kwamba zimeenda, amini kwamba zimeenda. Lakini nataka nikutafakarishe ya kwamba ukifuata Yesu, ukimpokea Yesu, utakuwa salama. Wala kwake wala kwa Yesu hakuna masharti magumu. Masharti ya Yesu ni kwamba utakapompokea basi
Shetani anatoa nafasi yake.
Haleluya, haleluya, watu wa Mtego wa Noti. Haleluya, haleluya, haleluya.
My Jesus. My Jesus.
Baba uko mahali hapa, unataka kumrithisha mtoto wako uchumi. Uchawi wa kwako unao, uchawi wa kwako mbona, usiku ambao unafanya hata yule mtoto wako ambaye yuko mahali pako ambapo uko amini kwamba naye atajifunza, ila hiyo roho itatembea familia nzima, itatembea familia nzima, itakuwa imeangamiza kizazi.
Majeshi, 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 majeshi ya kupiga, ya kuua.
Ninatamani sana, ninatamani maisha ya mtoto wetu, maisha yao yabadilishwe, maisha yao yapite transformed, maisha yao yabadilike, maisha yao yabadilike, lakini yakubadilika kwa sababu mtakapopokea huyo Yesu, ya kwamba yeye ni Mwokozi, ya kwamba yeye ni Mwokozi, ya kwamba yeye ni Mwokozi. Pale msalabani akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbuka kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Kumbuka kwamba Yesu kilio ambacho alikuwa analia ni kwa sababu yako wewe uliyekuwa umetenda dhambi, uliyekuwa umetenda dhambi. Alipolia akashuka kuzimu, baada ya kushuka akafufuka tena.
Haleluya, haleluya. Lakini kwenye Biblia yangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema kwamba sipendi mtoto wangu apotee, bali afikirie tena. Haleluya, haleluya. Hata kama umefanya uzinzi kiasi gani, hata kama umejikonekti na nguvu za kikanda kiasi gani, lakini Yesu bado amekupa nafasi, amekupa kibali tena. Sio kumgeukia yeye, amekupa kibali. Nafasi ipo kwa Yesu, nafasi ipo bado. Anasubiri kwamba uamue ufuate kwenye maelekezo yake, upite kwenye njia zake. Amua siku ya leo, wewe baba, amua siku ya leo umpokee huyu Yesu ili afanyike baraka na ushindi katikati ya masomo yako. Wewe ambao unasoma, hata wewe baba, uchumi wa kwako unayumba ni kwa sababu hauna Yesu, unadorora kwa sababu hauna Yesu, kwa sababu hauna Yesu. Wewe maisha yako yamekuwa duni ni kwa sababu hauna Yesu. Wewe maisha.
Majeshi, majeshi.
Tunaomba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Watu wa mahali hapo, Bwana Yesu asifiwe. Ni vijana wa Mungu. Mungu anasema kwamba ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:14 kinasema kwamba wewe nimewaandikia vijana kwa sababu
mna nguvu, kwa sababu mna nguvu, kwa sababu mna nguvu ya kumshinda hata huyo adui, ya kumshinda hata huyo adui. Lakini vijana wa mahali hapa nguvu zao wanazitumia kwa kufanya uzinzi, wanazitumia kwa kufanya uasherati. Vijana, tambua ya kwamba Mungu amewaamini, amewapa nguvu za kutumika ndani yake, za kutumika kwenye madhabahu ya kwake, lakini wewe unatumia hizo nguvu katika kusini na wanawake, umewapanga wanawake wako 200, leo unatembea na 10, kesho na 10. Amini kwamba unaenda kufa, amini kwamba unaenda kufa, unaenda kupata magonjwa yasiyo ya kawaida, yataenda kukuangamiza, yataenda kuangamiza.
Sema tupone.
Haleluya. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza kinasema kwamba mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Oh, anasema kwamba ukamkumbuke Muumba wako, umkumbuke, umkumbuke kipindi cha ujana wako, kipindi cha ujana wako. Haimaanishi kwamba labda vijana ndio wamkumbuke, hata wewe mzee unapokuwa umepata nafasi, unapokuwa umepata uhai, huo uhai naweza nikasema kwamba ni kijana, ni kipindi cha ujana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Akalia akasema, Baba, ninaweka roho yangu mikononi mwako. Alilia kwa sababu yako wewe dada. Alilia kwa sababu yako mama. Alilia kwa sababu yako mtoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema kwamba watoto wa mahali hapa wamerithisha sana uchawi, wamerithisha sana uchawi. Mama, mambo hayo mbona yafanya? Baba, mama, mbona yafanya? Utaenda motoni, utaenda katika ziwa la moto, utaenda motoni. Unawafundisha watoto wako, unawafundisha uchawi, unawafundisha kuruka, unawafundisha kuruka usiku, unawafundisha badala ya kuwafundisha kwamba leo mwanangu tutaenda kusoma kitabu fulani katika Biblia, lakini muda unaotumia katika kuwafundisha kuruka usiku, kuruka usiku, kwenda kwa wengine. Haleluya, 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 upande huko, haleluya, upande huko, haleluya, upande wa pale, haleluya, upande wa kule, haleluya na pale. Mama, unamruhusu mtoto aende disco. Mama, unamruhusu mtoto aende disco. Hauko serious mama. Wewe mtoto ambaye unamruhusu aingie disco, au amini kwamba mama, wewe mtoto ameshapotea, wewe mtoto ameshakufa, wewe mtoto ameshakufa. Umeamua kumpeleka disco, umeamua kutoka mchunga kwa sababu wewe ni mtoto wako, ni lazima uchunge huyo mtoto. Haleluya, haleluya. Unasema kwamba ni ujanja kuruka usiku, unapaka makinyao, unapaka makidege, utakuja upigwe wewe. Utakufa, utakufa wala utapona. Utakufa wewe mama, utakufa wewe baba, utakufa wewe mama,
Tuponye Baba.
utakufa, utashuka chini, na mwisho wa siku nashuka motoni.
Hautaingia uzima wa milele, lakini sehemu yako utaingia motoni moja kwa moja, utaingia motoni kwa sababu ulikuwa unafanya uzinzi, ulikuwa unafanya uasherati, ulikuwa unafanya uhuni. Amua kwamba, amini kwamba uhuni ambao ulikuwa unafanya, amini ujana ambao ulikuwa unafanya, oh, motoni kuna kuishi. Hallelujah. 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 Hallelujah, pendo wote. Hallelujah. Mungu anatamani kubadilisha siku ya leo. Anatamani kubadilisha ya kijana. Mungu anatamani kubadilisha utembee katika mapenzi ya kwake, utembee katika njia za kwake, utembee katika njia za kwake, utembee katika mipaka ya kwake, ili apate kufunika faida moja yako. Utakapobeba Yesu atakufanikisha kwa yote, atakufanikisha juu ya elimu yako, atakufanikisha katikati ya masomo ya kwako, katikati ya uchumi ulionao, atakufanikisha Yesu, atakufanikisha. Lakini ukitegemea kwa uganga, unaenda kuuawa, unaenda kufa, unaenda kuangamia, na motoni unakufa, lakini na motoni unaenda. Lakini sisi ambao tumembeba Yesu, ukifa unakufa katika Yesu, ukifa katika Yesu unaenda kifuani kwa Ibrahimu, anakumbatia, anasema mwanangu, oh, njoo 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 nikukumbatie. Na huyo Yesu atakubusu kwa sababu unatembea katika mapenzi ya kwake. Haleluya, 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 haleluya. Ninasikia kwamba hili anga limetawaliwa na wachawi, ninasikia hili anga limetawaliwa na mizimu ya wachawi, lakini mama, nikwambia kwamba uchawi ambao unao, uchawi ambao unao ni zaidi ya uchawi wa Yesu, ni zaidi ya uchawi wa Yesu, ni zaidi ya uchawi wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wamejifunga hirizi kiunoni, ziko 92, hujamalizia zile 8 ili ziwe 100. Hizo hirizi zinakusaidia nini? Zinakusaidia nini hizo hirizi? Huko kujichanja kwenda kwa waganga kuna kusaidia nini? Lakini ukiamua tu kufuata Yesu, ukiamua tu kufuata Yesu, ukishamkubali ya kwamba Bwana, ninakuja mbele zako, hicho ndicho kibali ambacho utakitumia ndani ya Kristo na utafanikiwa bila kupitia kwa wachawi. Umesikia mama? Bila kupitia kwa wachawi, bila kupitia kwa wachawi. Huyo mchawi ambaye unamtegemea, naye pua yake imeinamia chini, naye pua yake imeangalia chini, ishara ya kwamba naye atakufa, ishara ya kwamba naye kaburini kunasubiria. Lakini wewe ukiwa umembeba Yesu, yeye pua yako, Yesu atakuwa yuko chini yako, anakwambia babangu, mtoto wangu, mwana, ukifa ninakukumbatia, ukifa ninakubusu. Hallelujah. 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 Kigoma imeitika. Kigoma imeitika. Sema amen. Sema amen. Upande sema amen. Sema amen. Sema amen. Wewe ambao usemi amen, basi wewe ni mchawi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini ninaamini kuna uchawi wako mahali hapa. Na utoki na uchawi wako mahali hapa. Na utoki na uchawi wako mahali hapa. Lazima uishie hapa. Haleluya. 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 Mpiga haleluya. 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 Mungu anawapenda sana.
Wana mtego. Mungu anawapenda sana. Ninawapenda lakini Yesu anawapenda zaidi yangu. Ninawapenda lakini Yesu
Anawapenda sana.
Alikufa msalabani kwa sababu yako. Alikufa msalabani kwa sababu yako. Alikukomboa ukaenda ukaenda ukarudi tena. Wewe mama, wewe baba, wewe mama, unaenda kufa. You are going to die. Unaenda kufa. Yesu alikukomboa akakuweka kwa mzabibu mwema, lakini ikafika mahali ukarudi nyuma, ukarudi nyuma. Amini kwamba unaenda kufa na tunakushika, tunalia alafu tunakushika. Haleluya, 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 haleluya. Kama una pumzi unaweza ukamshangilia Yesu. Kama una pumzi mahali popote ulipo, unaweza ukamshangilia Yesu, unaweza ukamshangilia Bwana, unaweza ukamshangilia Yesu. Mshangilie, mshangilie, mshangilie. Oh! Yesu ni mwema sana. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mtamu sana. Haleluya. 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 Haleluya mama. Haleluya mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anapenda sana. Mtego Yesu anapenda sana. Anapenda kiasi kwamba anapenda zaidi na zaidi. Asingekuwa nakupenda, asingekuja mahali hapa, wala Yesu asingekuja mahali hapa. Ni kwa sababu anawapenda. Amesema kwamba wanangu, kapelekeni Injili, mtego wa noti, ili watu ambao wako mahali pale, ambao ni wachawi, ambao ni wazinzi, ambao ni waongo, ambao ni wachawi, ambao wana mambo ya kikamba. Haleluya. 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 Kuna wengine Yesu hapa anasema kwamba kuna watu ambao wako makanisani. Kuna watu wako makanisani. Ukisoma kitabu cha Sefania 1:6 kinasema kwamba kuna watu ambao wamerudi nyuma na wameacha kumfuata Yesu. Wamerudi nyuma, walikuwa na Yesu lakini ikafika mahali wakarudi nyuma, ikafika mahali wakarudi nyuma, wakaacha kumfuata Yesu, na wako makanisani, na wako makanisani wanafanya uzinzi, wako makanisani wanafanya udanganyifu, wako makanisani. Haleluya, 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 haleluya. Anasema kwamba atawakomesha wote wanaofanya udhalimu na udanganyifu, wanaofanya udhalimu, wanaofanya udhalimu na udanganyifu na udanganyifu ni wale ambao wako makanisani, lakini wanasema kwamba wanapenda Yesu, wanapenda Yesu, lakini mambo yao ni machafu mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wako makanisani, wako makanisani, wengine ni wakubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini hao watu wanafanya udanganyifu, wako makanisani, wanafanya udhalimu, wako makanisani, wanafanya uchafu, wako makanisani. Oh, Mungu anasema kwamba badilisha, badilisha huo mwenendo, badilisha hiyo tabia, badilisha huo mwenendo, badilisha hiyo tabia, maana Yesu karibu kuja.
Haleluya. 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 Kwa wewe ambaye ulikuwa unafanya hivyo, Yesu bado ameweka nafasi kwa ajili yako. Haleluya. Ameweka nafasi kwa ajili yako ili uweze kurudi, ili uweze kutumika kipya tena, ili uweze kuanza tena na Yesu kesho uanze pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Wamama, haleluya. Haleluya baba. Wababa, haleluya. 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 Vijana, haleluya. Vijana, haleluya. Vijana mlioandikiwa kwamba mna nguvu, mlioandikiwa kwamba mna nguvu. Vijana, nguvu za kwenu mnazitumia kwa kufanya uzinzi, kwa kufanya uasherati, kwa kufanya tamaa mbaya, lakini Mungu yeye ameshuka, anasema kwamba ubadili, ujibadili, ujirudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana mama. Mungu anakupenda sana. Haleluya. Haleluya. Mtoto wote, haleluya. Haleluya. Basi unaweza ukasimama mahali ulipo. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tunakusubiri wewe ambaye bado umekaa. Unaweza ukasimama mahali ulipo.
Unaweza ukasimama mahali ulipo. Wakina mama kule, tusimame, tusimame kumheshimu Mungu, tusimame kwa ajili ya Mungu, tusimame. Wakina mama hapo, kama uko mzima kabisa, unaweza ukasimama kwa ajili ya Mungu, au simame kwa ajili yetu, nasimama kwa ajili ya Mungu. Natamani nione majeshi ya Bwana. Sijajua mahali mliko jificha, sijajua mlipo, lakini natamani nione maeneo ya uwanja hapa, niwe nawaona kabisa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukasogea sasa kwa ajili ya kusikilizana. Wakina mama huko kwenye nyumba msiondoke. Majeshi ya Bwana tuwasogeze watu karibu maeneo hayo aliposimama wadada hapo. Waliposimama hao wadada itakuwa ni mwisho. Tulioko kule nyuma wakina mama tunaomba tusogee, na tulioko hapo tunaomba tusogee, lakini kama uko nyuma ya jukwaa pia tunaomba usogee hapa mbele. Mungu anakusudi na sisi tulioko huko tunaomba tusogee tu, tunaomba tusogee. Wakina mama hapo tunaomba tusogee tu, tusogee wakina mama hapo na kina baba, wakina kaka kule barabarani tunaomba tusogee. Sogeni tu, Mungu anakusudi na mahali hapa.
Tunaomba tusogee, tusogee mbele, tusogee mbele wote. Kule nyuma tusogee mbele wote, tusogee. Watu wote tusogee, tusogee, tusogee. Sogea mbele kabisa, kila mtu asogee. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, sogea mbele. Kila mtu asogee. Wale ambao mko nyuma kabisa tusogee mbele. Njooni tumlilie Bwana. Njooni tuseme na Bwana. Asiwepo mtu kukaa nyuma. Njoo, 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 njoo. Kila mtu asogee mbele. Kila mtu asogee mbele. Njooni mbele, njooni mbele.
Basi majeshi tusaidiane kusogeza watu.
Tusogee mbele, tusogee mbele. Tusogee mbele.
Tusaidiane kusogeza watu.
Tusiogope, ni Bwana. Ni saa ya Bwana. Tusogee. Tusogee, tusogee. Kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Wewe usiogope, usiogope, sogea mbele.
Hapa, hapa naona bado mmekaa. Tusogee.
Sogea mbele, usiogope.
Sogea, sogea, sogea. Kila mtu asogee, usikae. Usikae. Ni majira ya Bwana. Sogea, sogea. Sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele.
Sogea mbele, sogea mbele. Kila mtu
Usiogope mama, usiogope, sogea mbele.
bado hapa, tusogee mbele.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Tusogee mbele.
Sogea mbele, sogea mbele. Basi majeshi tusaidiane kuwasogeza hao watu.
Yes.
Tusaidiane majeshi.
Bado hapo tusogee, tusogee. Tuache kuwa na mioyo migumu.
Tusaidiane majeshi.
Tusiwe na mioyo migumu, tusiwe na mioyo migumu. Tusogee mbele.
Sogea mbele.
Wakina mama hapo tusogee mbele.
Tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele. Upande wa hapo tunaomba sana sogeni mbele. Tunaomba majeshi wapange vizuri hao watu. Wapange kwenye mstari, wapange kwenye mstari. Wapange kwenye mstari. Wapange kwenye mstari.
Amen. Asante praise. Asante watu wa praise. Majeshi ya Bwana, mkipanga hao watu vizuri kabisa. Sitamani kuona jeshi limekaa. Tunaomba turekebishe maiki isivute namna. Sitamani kuona hao watu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Niye mliosogea hapa mbele si kwa ajili ya sisi wala si kwa ajili ya mhubiri aliyehubiri kwenye siku ya leo, ni kwa ajili ya Bwana. Amesema na sisi namna gani ambavyo anatupenda, kwa namna gani ambavyo anatupenda, ni kwa namna gani ambavyo yeye anakusudi na sisi majira yote na masaa yote. Ni Mungu ambaye anatupenda mno, ndio maana bado anazidi kusema na sisi kwenye siku ya leo. Funika macho yako. Hataki ufanikiwe. Huyo ndo shetani wako, hataki ufanikiwe. Kwa hiyo mwambie, nyamaza shetani, nataka nisikie Mungu anasema nini. Nataka nisikie Mungu anasema nini. Kwa tafakari maisha yako tena. Tafakari tu maisha yako. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Mtumishi amesema kwamba Mungu alitupanda kuwa mizabibu miema, lakini tumegeuka kuwa mizabibu mioto, kuwa mbegu iliyo mbaya tumegeuka. Funika macho yako. Unasema unajua kabisa kuna eneo umekosea, na unatamani Mungu tena akurehemu kwa ajili ya kurudi kwenye nafasi ya utukufu. Nyosha mkono wako juu. Unasema kabisa, ninatamani kurudi kwa ajili ya Bwana. Unajua kabisa maisha yako hayako sawa sawa na Mungu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Hata kama uko kule nyuma unataka kuokoka sasa hivi, nyosha tu mkono wako juu. Unataka kutengeneza na Bwana, unataka kuokoka sasa hivi, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu, nyosha. Nyosha, ni kwa ajili ya Mungu. Nyosha. Nyosha tu juu. Majeshi, mnaweza mkanisaidia sasa.
Mikono. Watoto tuwaache hapo hapo, tutawaombea baadaye. Watu wazima walionyosha mikono tuwasogeze mbele kidogo, tuwapange mstari wa mbele kidogo hapa. Majeshi ya Bwana nisaidieni. Nyosha mkono wako, unaweza tu ukasogea na wewe mbele, ukasogea tu mbele. Walionyosha mikono wanataka kuokoka kwa siku ya leo, nisaidieni kuwapanga. Sitamani nione jeshi amekaa. Tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Sitamani nione jeshi amekaa ama wanapiga stori mahali. Natamani tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja. Kwa hiyo mahali popote ukiona tu umekaa hauna kazi, sogea tu, tu. Tuwapange tu vizuri, tuwapange vizuri, wapange vizuri kabisa. Mungu wetu ni mzuri sana. Wapange tu vizuri, lakini kama hajanyosha mkono unaweza kumrudisha nyuma kidogo, awapishe watu ambao wanahitaji kuokoka kwenye siku ya leo. Mwinjilisti, kama mtu hajanyosha mkono basi asogee nyuma kidogo, maana tutamwombea baadaye. Zeni walionyosha wasogee mbele tuombee, na Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwasamehe tena. Hata kama uko nyuma huko unatamani kuokoka, kuokoka sio shamba. Nyosha mkono wako, majeshi ya Bwana atakufuata mahali ulipo. Na mwinjilisti, kuna mtu yuko pale, naomba nifuatie yule mtu pale. Ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Mungu. Naomba tuwe na utaratibu mzuri, majeshi ya Bwana. Haleluya. Asante watu wa music. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Mungu awabariki. Naomba turuhusu sasa ukimya utawale kwa ajili ya Mungu kufanya kusudi lake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nyote ambao mmesogea mbele kuokoka, kukabidhi maisha yenu kwa Yesu, tutaenda kuomba kwa ajili yenu. Tumwambie Bwana aweze kuwarehemu, tumwambie Bwana aweze kuwasamehe, tumwambie Bwana aweze kuwatakasa, tumwambie Bwana aweze kufuta kila dhambi, tumwambie Bwana aweze kufuta kila uonevu, tumwambie Bwana aweze kufuta kila mashitaka, ili jina lenu, kumbukumbu zenu Bwana aweze kuziandika kwenye kitabu cha uzima. Nyie wote mtamfuatisha maneno, sema: E Bwana, E Bwana, E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo ninakuja nikiwa mwenye dhambi, mwenye dhambi. E Bwana, nimekutenda dhambi, wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. E Bwana, ninakuomba futa dhambi zangu, futa hatia zangu, futa uovu wangu, futa mashitaka yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uovu, kila dhambi inayonitesa, inayonitesa, e Bwana, ondoa, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E dhambi, e uovu, e shetani uliopo ndani yangu, siku ya leo nakusaliti, nakusaliti. Mimi si mali yako tena, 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 tena. Damu ya Nioshe, nitakase, nisafishe, nisafishe, nisamehe, nisamehe kabisa kabisa. Futa jina langu, jina langu, jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, cha uzima, cha uzima, cha uzima. Kila kazi za shetani, kila mtu humo, kila mtu aniitikie, kila mtu, kila kazi, kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, yote yote ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote yaliyosababishwa na dhambi na uovu, toka, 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 achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kazi za adui, za kichawi, za kiganga, za kiganga, za urozi, za urozi, za matambiko, za matambiko, toka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu. Ninajichomoa, ninajichomoa, ninachomoka kwenye kila kazi za adui, ninajichomoa kwenye kila kazi za kipepo, najichomoa kwenye kila kazi za kiganga, najichomoa kwenye kila kazi za ulozi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Weka mkono wako kwenye moyo. Tunakwenda kulitia jina la Bwana. Na wewe ulioko huko, weka mkono wako kwenye moyo. Iko nguvu ya Yesu Kristo inakwenda kupita kwako. Iko nguvu ya Yesu Kristo inaenda kupita katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninawasogeza watoto wako mikononi mwako ambao wameyatoa maisha yao kwako, ambao wamekuja kwako jioni ya leo, ambao wameyakabidhi maisha yao kwako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawatenga na kila ufalme wa giza, tunawatenga na kila ufalme wa nguvu za giza, tunawatenga na kila aina ya vita, tunawatenga na magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa yoyote Bwana yaliyowekwa ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunawasogeza katika upendo wako e Bwana, tunawasogeza katika neema yako e Bwana, tunawatenga na kila nguvu za giza, tunawatenga na kila ufalme wa giza, tunawatenga na kila aina ya balaa na mikosi, tunawatenga na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako mwana wa Mungu iliyo hai na ikaingie kwa huyu mama, na ikaingie kwa huyu baba, na ikaingie kwenye hii nyumba. E Bwana, ufalme wako wa ajabu, ufalme wako wa milele, na ukaingie kwenye hii nyumba e Bwana, na ukaingie kwa mtoto wako sasa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila aina ya vita iliyowakamata watoto wako e Bwana, tunaachilia wingu lako na ukuu wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na nguvu yako inadumu milele. Wale waliokuja kuokoka, wale ambao wamempa Yesu maisha, wale waandishi wanaoandika majina ya watu waliompa Yesu maisha, hebu wasimame hapa. Wewe kama ulikuja kuokoka, Mungu akubariki. Hebu naomba usogee pale tupate jina lako na namba yako, itakusaidia hata kama tunampa mchungaji wako jina, ili uweze kulelewa vizuri, ili uweze kulelewa vizuri. Sasa sikia, wewe kama ni mgonjwa, Wewe kama ni mgonjwa, una shida yoyote, unahitaji maombi na umekuja kwenye mkutano huu, sogea mbele. Ndio, ndio. Wewe uliye mgonjwa, una shida yoyote, una balaa yoyote, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amehubiri leo. Leo ni siku ya kuondoa kila mkosi, kila vita uliyokuwa nayo, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kipepo, iwe ni maneno umetamkiwa, iwe ni nguvu yoyote ya giza, yawe ni maneno mtaani walikutamkia kwamba hutanyanyuka, iwe ni kila aina ya vita ulikutana nayo. Wewe ambaye umekutana na hiyo vita, usimwangalie binadamu yoyote. Wewe ambaye huna mtoto na unahitaji mtoto, sogea mbele. Wewe ambaye una shida kwenye biashara, wewe ambaye una shida kwenye eneo lolote, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele, penya, wala usiogope. Wala usiogope. Wala usiogope. Wala usiogope. Wewe ambaye unalala vibaya, unaona vitu vya ajabu usiku, maana yake sio wewe, kuna nguvu za giza zimetumwa juu yako. Wewe ambaye unapita kwenye shida mbalimbali, neema ya Mungu imekuja. Mkutano huu sio kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili yako. Wewe unayepita kwenye shida mbalimbali, wewe unayepita kwenye balaa na mikosi, neema ya Bwana imekuja. Wala usisikilize mtu yeyote, maumivu unayo mwenyewe. Wewe ambaye tumbo linakusumbua, kila mahali unapata shida. Kuna mtu yuko huko anapata shida ile tumbo na amekaa huko. Nyanyuka, njoo haraka, muujiza wako huko hapa. Asante. Kuna mwingine yupo huko. Kuna watu mna shida huko huko, nyanyuka. Kuna mwingine una shida huko huko, unapata shida, nyanyuka, ni saa ya Bwana. Nyanyua mkono wako juu uliyefika mbele. Nyanyua mkono wako juu, wala usiogope. Ni saa ya nguvu za Mungu kupita. Wakati umenyanyua mkono wako juu, kuna wengine mikono yenu imepigwa roho ya chuma ulete, alafu haujui. Unashika pesa haikai. Unafanya biashara huoni. Ni kwa sababu ya hiyo nguvu imekaa. Unalala nyumbani husikii. Kuna wengine mmetengwa na waume zenu. Unalala na mume wako unambusu, lakini haoni raha. Sio wewe. Rikapakasayabo. Nyanyua mkono wako juu vizuri. Nyanyua mkono wako juu vizuri. Watumishi wa Mungu wanaenda kuachilia nguvu ya maombi, na Mungu anaenda kutenda juu yako. Kila aina hiyo mikono, lile pepo la chuma ulete lazima liondoke. Hiyo mikono, nyanyua mikono yako vizuri. Kama wewe unashika pesa ipo. Yesu, tunatuma nguvu yako, tunatuma nguvu yako, tunatuma nguvu yako, tunatuma nguvu yako kwenye hiyo mikono. Tunatuma nguvu yako inayoshikilia watoto wako wasipate uchumi, wasipate baraka. Hiyo nguvu ya nguvu ya giza, nguvu ya giza iliyokaa kwenye mikono. Haya, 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 toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka. Ile pepo iliyokaa kwenye mikono, ile pepo iliyokaa kwenye mikono, ile pepo iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono. Haya, achia, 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 achia uchumi, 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 achia uchumi. Naona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita. Na waendelea kuomba, naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita. Hizo nguvu za mapepo, hizo nguvu za kuzimu zilizokaa kwenye tumbo, hilo pepo lililotumwa kwenye tumbo, hilo tego lililotegwa kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Hilo pepo lililokaa kwenye miguu, hilo pepo lililokaa kwenye kichwa, hilo pepo lililokaa kwenye kichwa, haya, haya, toka, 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 toka. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Haya mapepo yaliyotumwa, haya mapepo ya kichawi, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga. Hiyo mizimu napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za mapepo, nguvu za kichawi, nguvu za kishepo, nguvu za kichepo, kwa jina la Yesu. Haya mapepo ya kinyonga, haya mapepo ya kichawi, haya mapepo yaliyotumwa, fire! Fire! Fire!
Katika jina la Yesu. Haya, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hilo tumbo, naachilia moto kwenye hilo tumbo, naachilia moto. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hilo tumbo, naachilia moto kwenye hicho kizazi, kwa ajili ya kizazi, roho ya utasa, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za kichawi, hizo nguvu za kuzimu, hizo nguvu zote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo roho iliyoko katikati ya watoto wako, katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eh Bwana, Bwana, eh Bwana, Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikapita, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikapita, ikapita, ikapita. Oh Bwana, Bwana, hudumia kusanyiko lako, hudumia kusanyiko lako, hudumia kusanyiko lako, hudumia kusanyiko lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu yenye kunena mema, damu yenye kunena mema, damu yenye kunena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa watoto wako, kwa watoto wako walioko mahali hapa, walioko mahali hapa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikapita, ikapita, ikapita. Oh Bwana, Bwana, oh Bwana, Bwana, oh Bwana, Bwana, oh Bwana, Bwana, pita Bwana, pita Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu,